Mmea unaitwa EUPHORBIA HIRTA. Huu hapa. Kwa Kiswahili huu mmea unafahamika kama mziwaziwa. Huu mmea tumeamua tulete leo kwa sababu jana watu wameconfuse na kitu kimoja. Jana tulileta huu mmea unaitwa parsley. Parsley ni hii hapa, lakini huu ndo mziwaziwa. Ni mmea ambao iko tofauti kabisa, lakini yote ni kama magugu. Sisi Kilimo Halisi saizi kazi ambayo tutaanza kuifanya ni kuleta yale magugu ambayo umeshazoea huko mtaani, labda hujui kazi yake, na mimea mingine yote ambayo tunaamini ina matumizi mazuri kwenye afya yako, tutakuwa tunaileta. Lakini kuna baadhi ya nchi wao wanaita kama asthma plant. Kwa nini wameita asthma plant? Kwa sababu mmea una uwezo mzuri sana wa kutibu asthma, lakini na magonjwa yote ya kwenye koo. Ndio maana mwaka 2020 Chuo Kikuu cha Sayansi Ibadan Nigeria, wao walisema huu mmea unafaa utumike kwenye kutibu COVID-19, lakini pia magonjwa yote ya kikohozi. Sasa leo nataka nikupe baadhi ya faida za huu mmea. Lakini ikumbukwe sisi huku tumeuzia kwa jina la mziwaziwa, lakini ukienda nchi kama za Hawaii, Philippines, wao wanaitwa TAWA TAWA. Wao wanaitwa TAWA TAWA, na ni mmea ambao unawasaidia watu vitu vingi sana. Kwa magonjwa ya tumbo, hata kama mtu alikuwa anaharisha damu, huu ni mmea ambao damu inakata haraka sana. Salma, ushaniambia kwamba huu mmea pia ukiacha kwamba umekuta nauelezea hapa, lakini umesema umewasaidia watu wengi sana. Wewe unafahamu umewasaidia watu vitu gani? Sogea tuone.
Saidia kuna kama mtu alikuwa anasikia kiungulia, vidonda vya tumbo, mtoto mdogo kama chango cha mtoto mdogo inasaidia.
Chango na kiungulia pia inasaidia, sio? Lakini labda kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikupe kama exclusive, kwa mtu ambaye una shida ya stroke, basi huu mmea ni balaa. Lakini pia kama unataka kuweka kinga ili usipate hiyo kitu, kiharusi, huu mmea ni mzuri. Kwa mtu ambaye anakuwa na shida ya ngozi, fungus, huu mmea unafanya vizuri. Kuna ugonjwa fulani ulikujaga tulikuwa tunasema dengue, unakumbuka? Basi homa ya dengue, huu mmea ndo kiboko. Kuna mtu anasema ana shida ya uzazi, wa kina mama, kina dada, hii hapa ni nzuri. Lakini huu hapa ukitaka kusaidia kwenye kuponya P.I.D, unatumia na ile periwinkle. Shemeji, pale kwako pale kwenye nyumbani kwako, kuna kwenye hichi box kuna kitu kimeota kile chenye maua ya meupe na njano ambayo ipo kwa mchungaji kule, sio? Ile ndo periwinkle, ndo unajisi kuchanganya na hii hapa kwa ajili ya kuponya P.I.D. Kwa mambo ya uzazi ni nzuri sana. Vidonda vya tumbo, kwa tunaamini saizi kuna baadhi ya mimea sasa tutakuwa tunaheshimu ambayo tunaikuta kwenye garden zetu. Na huu mmea matumizi yake hapo chini tutaandika, lakini tutaandika full. Tunaamini inatakiwa tuwezeshe na sisi tukuwezeshe. Kama umeona hichi kitu tunachokifanya ni kizuri, utakuja DM, tutaangalia jinsi ya kufanya. Kwa ni kama biashara tutazungumza, ila tu tumekusanua kwamba mmea ukiukuta inatakiwa uheshimu, ni dawa. Hapo chini kwenye caption nimejaribu kuandika baadhi ya vitu vingi ambavyo vinatokana vinasaidia kutokana na mmea. Kitu kingine, kama mtu ana kidonda, hii hapa ni kiboko, inakausha damu, damu isiendelee kutoka kabisa. Lakini pia hata ukifanya kidonda kiunge, huu ni mmea ambao unafanya magonjwa ya moyo yote, hii hapa ni balaa. Ila tunachosisitiza tukachanganya na hii ya jana hii parsley ambao ni kama mboga ambayo wengi tumekuta wanatumia kwenye kachumbari, kwenye nini, lakini sisi tunadili na hii mziwaziwa, si fungus, bacteria, magonjwa ya zinaa. Sasa watu wengine tukishaambia kwamba ni dawa magonjwa ya zinaa, basi anaanza uuni. Jamani, msio wauni, dawa ndio zipo, lakini tutulie, au sio? Njia kuu hakika, au sio? Lakini msisahau kwamba tuna papai hizi hapa zipo hapa Kilimo Halisi. Namba yangu ipo hapo, wote msipige, andika tu message kwenye ni DM, japo nitakuchaji gharama kuelezea matibabu yake, mnachanganyaje, ni gharama sio bure. Ila ukitaka miche kuna namba zipo, naomba taja namba 06 84 15 35 67.
06 84 15 35 67.
Kwa hiyo si ambacho tutakifanya, hii mimea yote hatutafanya tu kwa huu hapa, mimea mingi ambayo tutakuwa tunajaribu kuifahamu. Tutaweka hapo chini kwenye caption, tutaandika kila kitu, matumizi yake, inakusaidia vitu gani, ili ukiukuta ujue jinsi gani ya ukipita kwenye bustani nyingi mmea huu upo. Nitajaribu kupita kwenye bustani niwaoneshe, nitarekodi video ili ujue kabisa ni kitu ambacho kipo, sio tu nchi za wenzetu ambako ndo inapatikana. Kwa nini huu mmea kuna baadhi ya watu wanaitwa snake weed? Wanauita snake weed kwa sababu una uwezo mzuri wa kuponya kwa mtu aliyepata jeraha la kung'atwa na nyoka. Basi huu ni mmea kiboko, unatoa sumu ambayo imeng'atwa na nini. Jinsi ya kutumia tucheki. Mimi sina shida na nyingi, nataka shilingi 10,000 tu. Wewe ukiona Kama 10,000 ni kubwa, basi uende ukatumie huko, lakini sisi tunaamini kwamba 10,000 haina thamani kama afya yako. Afya yako ina thamani kuliko hata milioni 100. Kwa hiyo afya yako hauwezi ukalinganisha na kiasi chochote kile cha pesa. Kwa hiyo kama unaona tunachokifanya ni kizuri, tutachangia hiyo hapo ili tukuelezee baadhi ya vitu ambavyo tunafahamu. Karibuni Kilimo Halisi. Yes.